Young Africans wanawasili wakitokea Mbeya mara baada ya kuweza kunyakua ubingwa. Sasa hivi ni saa 5 na dakika 48, wakiweza kuwasili katika uwanja wa ndege. Mapokezi ya Yanga ndio haya hapa, na ulinzi umeimarishwa sana. Na safari itaanza hapa kama ratiba yao walivyosema, watapita barabara ya Nyerere mpaka Msimbazi, Msimbazi mpaka Jangwani. Utaweza kusherehekea pale na itafuata na dua kubwa ya wazee kutokana na ubingwa walionyakua. Baada ya hapo kinachofuata ni kwenda Salamanda. Wataenda Salamanda kwenda kusherekea ubingwa wao, na saa 1 kutakuwa kuna show za wasanii, atakuwa mzee wa Bwax, lakini pia atakuwepo Mario. Young Africans wameshawasili na ratiba iko saa 5 ndio wamewasili hapa. Msafara utaanza hapa 5:30 mpaka uwanja wa ndege ambao unatoka uwanja wa ndege, na saa 6 watawasili viongozi wa matawi na wazee wa Jangwani. 8 mchana timu kuwasili makao makuu Jangwani, lakini 8:15 dua kwa wazee na wachezaji kwa ujumla, maana baada ya kuweza kunyakua ubingwa mara 28. Lakini 8:30 wachezaji watapanda juu ya jengo makuu kuonesha kombe kama alivyofanya wakati ule Carlinhos alivyowasili Tanzania. Lakini 9 chakula cha mchana wataweza kula wachezaji, 9:30 timu kuondoka Jangwani kwenda Samora, lakini 10 timu kuwasili Salamanda Tower, 10:30 burudani kutoka kwa Chubi Twins kama unakumbuka, walikuwepo Wasafi FM walizindua pamoja na Haji Manara nyimbo yao, na hawa ni mapacha. Lakini 9:30 wataondoka Jangwani kwenda Samora, na saa 10 timu kuwasili Salamanda Tower. Lakini 10:30 burudani kutoka Chubi nisharudia hii. 11 kamili burudani kutoka kwa Sajay kuwakaribisha wachezaji, burudani kutoka kwa Madii pamoja na mzee wa Bwaxi na Mario. Lakini 12:30 kufungua champagne, na saa 1 kufyatua mafataki ambayo itakuwa mwisho wa sherehe hii. Walishawahi kuifanya wakati wapo katika uwanja wa Mkapa, waliweza kupiga fireworks zile juu na kuweza kutawala mji. Lakini leo pia tutashuhudia wananchi wakiweza kuweka heshima. Wamesema kwamba wanaweka heshima kutokana na kuweza kunyakua ubingwa. Wamesema kwamba wanawafundisha watu jinsi ya kunyakua ubingwa na kusherekea. Na jana walikuwa Mbeya, leo wako hapa Dar es Salaam. Kama unavyoona ulinzi umeimarika, na kinachosubiriwa ni kuona ile basi la wazi kutoka kwa Yanga. Wao wamesema kwamba wananyakua ubingwa na wataweza kuwafundisha tu jinsi ya kuweza kushangilia. Kwa ngoja tuone hapa jinsi ilivyo, huku ndege ikiwa imeshawasili, na kikubwa kinachosubiriwa ni kuona Yanga Africans mabingwa bara 28 wanakifanya kipi haswa, ikiwa mpaka sasa hivi basi bado hatujaliona. Kinachosubiriwa ni basi, kinachosubiriwa ni basi ili watu waone kwamba Young Africans mabingwa ya 28 nini wanakifanya. Endelea kuwa nasi Active Media, na kikubwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Muda sio mrefu tutakujuza kitu gani ambacho kinaendelea.